Na ninawaheshimu viongozi wetu wa makanisa, akiwemo rafiki yangu Archbishop Muheria ambaye najua ni rafiki ya Uhuru Kenyatta. I want to ask Archbishop Muheria, because President retired Uhuru Kenyatta is your friend, if you want peace to prevail in our country, speak to your brother, your friend, and your parishioner Uhuru Kenyatta, because he is the instigator of all this violence, including the schemes to hurt our children and use them as human shields so that they can negotiate for shared power in a Kenya Kwanza government that was elected by the people of Kenya decisively on the 9th of August. Na tuambie Uhuru Kenyatta na ndugu yake mzee yule rafiki yenyu jirani hapa chini, sio jirani, tuwaambie katiba ya Kenya na sheria bado ziko. Kama wanataka tubadilishe katiba ya Kenya, tuseme hakuna haja ya uchaguzi, watu wapigane, mwenye atashinda akuwe ndiye anaongoza taifa, watuambie basi Kenya haina katiba. Lakini kama tuna katiba na sheria, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wakubali Wakenya kufuatia mujibu wa katiba, walichagua serikali na rais ni William Ruto huyu hapa, naibu wake ni Riggy G, the truthful man, mwenye anawaambia ukweli. Na hiyo muandamane leo, muandamane kesho, muandamane mwaka ujao, haitabadilika.